E bwana, ni wakati mwingine tena tumeweza kumvuta meneja Ding'ano katika mahakama ya burudani kwa sababu kinachoendelea mitandaoni, mara Mbosso anaondoka Wasafi, mara Aslay anakuja Wasafi, mara Harmonize cheni zake na pete zile amenunua kwa dola 8,000. Sasa ili kuweza kupata yote majibu, basi nikaamua kuweza kumvuta meneja Ding'ano tuweze kupiga naye story. Meneja, nakuaje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kizazi sana.
Good.
Bwana meneja, tumemwona Konde Boy Jeshi akiposti picha mpya akionekana na uzito mzito pale katika kifua chake, amini katika shingo yake, bonge la cheni fulani hivi silver linang'aa sana, lakini baadaye humu kwenye mikono yake kapiga picha pete silver fulani hivi. Sasa Mwijaku akaja kuweka bayana kwamba zile pete pamoja na ile cheni ambayo ya Konde Boy amenunua kwa dola 8,000, 80,000, ya so far. Kwa hiyo nikasema kwamba ukipiga hesabu kwa dola 80,000 kwa pesa Tanzania almost ni kama milioni 200 vinaoshe. Sasa nikasema ngoja nimvute meneja tuzungumzie kuhusiana na hiki ambacho Konde Boy ni hatua aina gani kumiliki cheni ya thamani kiasi hicho kikubwa, na je, kweli kuna Watanzania ambao wanavaa thamani hiyo?
Mwijaku amesema bei gani?
Dola 80,000 pete pamoja na ile cheni.
Ukikalkulate unapata bei gani?
Dola kama, ni kama milioni 200 vinaoshe.
Baba Levo nani Mwijaku mbona anamshusha sana msanii wetu? Zile pete, zile cheni na zile pete na vile vitu vyote alivyovaa ni thamani yake milioni 200? Sio kweli. Amelopoka hapo.
Tena mara kwanza alikosea, aliandika dola 80.
Dola 80. Nimeona ile sijui 80.
Ambapo ukipiga kama 200,000.
Nikaona
Vipi tena?
Zile cheni thamani yake ni zaidi ya milioni 300 na uchafu.
Zaidi ya milioni 300 na uchafu.
Yes. Kile kidude unachokiona pale, hiki kidude kama cha 69 kile.
Cha Konde Gang.
Unaelewa sijui? Na zile cheni, mapete, yale madude, afu kile kidani kama unaona kama kina ng'ang'a fulani, kama kina madini madini fulani hivi.
Silver fulani hivi.
Unaelewa sijui? Kwa hiyo kwa jicho langu la tatu nimeambiwa zaidi ya milioni 300 na uchafu, kama 320, 330 hivi kama sikosei. Kwa jinsi nilivyouliza, kwa sababu sikutaka kukurupuka. Kwa hiyo hata Mwijaku nilivyoona ameandika sijui dola ngapi sijui nini, nikasema okay, labda amekadiria. Na ndio maana hata official mtani nimeona amepost amesema Mwijaku masuala ya dola tuachie si. Wewe endelea kulopoka lopoka tu kwa sababu inaonekana kama unatushia brand msanii wetu.
Msanii wetu.
Lakini unajua kuna vitu vingine kwenye maisha usishindane na mtu. Sawa? Mwambino mara ya mwisho alitamba sana.
Tupime uzito.
Sijui kama mna madude madude yenu sijui nini nini nini, sijui alikuwa Dodoma, sijui alikuwa hapa na vimba, au sio bana?
Yupo na Baba Levo hapo.
Sasa kumbe hajui kwamba kuna watu, si ndio bana, wana uwezo wa kufanya vile vitu zaidi ya yeye. Yeye kaongea leo tu, kesho kesho kutwa Konde Boy anapost mzigo. Unakumbuka? Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mwambino asishindane na hawa watoto. Sawa? Yeye ameshasema msanii mkubwa, analipwa kwa sekunde, analipwa kwa dakika, analipwa kwa time gani, sijui mimi sitaki kujua, alishazungumza mwenyewe, unakumbuka? Na alishazungumza kwamba yeye sasa hivi ameshapiga hatua, hawezi kushindana na wanamuziki wa Bongo Flava tena. Maana yake atashindana akina Davido, akina Burna Boy, akina Wizkid, kuna wasanii wa Nigeria kibao.
Na kuna wasanii wa Nigeria na wazidi.
Na alishasema kwamba kuna wasanii wengine wa Nigeria hawamwezi kwa pesa. Au sio bana, yeye ana pesa ya kutosha kuliko Nigeria. Umesoma sijui? Yeye mwenyewe, mimi nanukuu tu. Kwa hiyo vile vitu vinakuja kumpunguzia brand mwenyewe kwa sababu unaonekana ni uongo. Afrika hii hamna mtu anayelipwa kwa sekunde. Alafu Messi alipwa kwa muda gani? Ronaldo alipwa kwa muda gani? Si ndio? Afrika hii hamna mtu anayelipwa kwa sekunde wala kwa dakika. Tiala hiyo muda wako wapi? Unasoma sijui? Kwa hiyo muda mwingine anavyozungumza, yani yeye kama yeye, yeye si mkubwa, anatakiwa akifanya kitu akae kimya. Madogo wajifunze kutoka kwake. Umesoma? Lakini ukishaanza kukaa kwenye media kama underground ukaanza kulopoka unavimba, usio bana. Wewe umesema Davido anavimba vimba kijinga jinga kama vile. Davido mwenyewe anakuambia kabisa mimi nina mizigo ambayo nikiivaa hapo tayari nishakutana labda na kina Chris Brown. Si ndio bana? Akina Jay-Z, umeelewa sijui, akina Tyga, yani wakikutana zile chafu zile.
Kina Drake.
Wala anajibu mapigo. Lakini havai tu kama unavyofikiria. Sawa bana. Mwamba na mcheni mmoja hivi kama bilioni 3 hivi au 4 hapo. Unaopata unang'ang'ai bilioni.
Ule wa Davido.
Bilioni. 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 Sijui Unanielewa? Wao wanahangaika na milioni 200, sijui 150, sijui 300, natambiana mjini hapa. Umesoma sijui? Kwa hiyo aache kujishindanisha kati ya sisi na Nigeria. Leo hii ananunua vicheni, anaanza kutamba. Kashalewa vitu vyake. Yaani pia kashakula vitu vyake. Anaweza kama vipi tupime uzito sijui nini haya. Mwenzake ameshachukua, tupime uzito basi. Si ndio bana? Yeye yani yeye anatakiwa atulie. Si ndio bana? Afanye yeye kama yeye, kashakuwa legend sasa hivi. Asitaki kushindana na watu wadogo hao. Hao damu mbichi ndugu yangu. Si ndio bana? Hao kujitoa sadaka nchi ndogo tu. Sawa bana? Wewe visheni visheni, mwenzako anaenda benki anaweka nyumba na magari yote, anataka iko kitu ili mradi tu abishana wewe. Umesoma sijui? Kwa anatakiwa atulie au sio bana? Awaache madogo nao watambe. Hii ni time yao. Umesoma sijui?
Yeah.
Kwa hiyo Harmonize mara ya mwisho alinunua zile cheni zake, unakumbuka? Tulipiga sana kelele kwamba blaza, hizi cheni itabidi ubadilishe.
Ile wala fulani hivi ambapo watu wakasema lina kutu vile.
Ehe, kama unakumbuka Bukubanga, mimi Pimbi tulikuwa tunapiga bana bosi brand inashuka.
Ishachakaa hiyo.
Sawa bana, lete mzigo. Umesoma sijui? Umeona wenzako wanavyotamba kule. Chini wana maneno nakumbuka na mzigo fulani hivi ya mezi. Watoto wamejipata sasa hivi, huwezi kuambia kitu.
Kina Toto Badi.
Umesoma sijui wana mizigo ya kutosha yani.
Na ikasema walete wapime uzito.
Wewe ukileta Range madogo janja wana Range. Ukileta Toyota watu madogo janja wana Toyota. Sawa bana, ukileta gari hii wenzako wanaleta gari hii. Ukileta cheni hii wenzako wana cheni hii. Ukimchukua mchumba huyo wenzako wanachukua mchumba huyo. Yaani man to man. Umesoma sijui? Kwa hiyo mwisho wa siku anajikuta anashindana na watu wadogo. Kwa hiyo kwangu mimi Harmonize shout out. Sawa bana, umetufungulia yani umetufunga mdomo. Wale kwa sababu kwa ulikuwa unatamba kwa vieni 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 vieni, sasa hivi na sisi tunatamba mtaani. Najua yes tajiri naye mzigo nao. Unaona amepost. Umesoma sijui? Sasa msanii atakuwa ujibrand kama vile. Unajua utofauti wa Harmonize na wasanii wengine, Harmonize amekaa kimusic. Unasoma sijui?
Utofauti na wasanii wengine, Harmonize amekaa kimusic.
Mchukue Mbosso, sikosei, mchukue Mbosso, mchukue Aslay, au sio bana? Alafu mchukue Marioo. Nani kakaa kimuziki hapa?
Aslay, Mbosso, Marioo. Kimziki.
Alo kaa kimuziki. Yaani ukimwangalia unajua kabisa yes, music.
Huyu msanii.
Music. Sababu kuna wasanii wengine wanaimba lakini hawapo katika ubora wa music.
Wote.
Yaani body ile. You know what I'm saying? Sijui unaelewa? Vigezo na masharti kwenye music unavyo? Ndio maana nimekutolea mfano, wachukua hawa watatu ya Moto Bendi hawa. Nani amekaa kimusic? Kama sio Aslay. Sawa, kwa sababu Aslay amebarikiwa na kila kitu. Ana kipaji, ana melody, ana sauti, alafu anajua kuchora muziki. Utamwambia nini? Wamemfunika funika tu hapa katikati hapa kwa sababu alikataa tu kwenda upande wa pili. Lakini dogo anajua kuimba. Na dogo mzuri tu.
Okay, hapo hapo meneja, umesema kwamba Konde, of course tunafahamu kwamba Harmonize kavuta vieni naye kama jinsi vile ambavyo Monde alitamba.
Sio vieni tu, tumevuta vitu vingi sana 24.
Okay, sawa. Wakipima uzito kati ya Diamond, Konde Boy na wasanii wengine, nani ataondoka na uzito zaidi?
Harmonize.
Konde Boy.
Kwa sababu cheni zake si zimekaa kisanii. Yaani kuna cheni inakaa kisanii sanii, unajua yes and the beauty.
Okay. Nakubali.